Muulize mwenzako, ni mjane au kaja kutembea katikati ya watu? Una maumivu kama yangu? Kidonda chako kinavuja damu kama changu? Muulize. Unakosa usingizi kama mimi? Darling wangu yule aliyekuwa akiniambia nakupenda, ni siwezi kunywa maji na kuangalia kwenye glass, yuko wapi sasa? Aliyesema silale na koroma denda mpaka huko. Alisema hali kitumbo kanenepa kwa kula vizuri, lakini yote yana muda wake na kwa wakati wake, au sio? Wakina mama we, chama cha wajane oye! Anasema ukitaka kumnufaisha taifa mnufaishe nani? Mwambie mwenzio, wewe ni mwanamke. Unajua tafsiri ya mwanamke? Nipeni siku nyingine nitakuja kuongea na nyinyi. Siku nyingine tukipata nafasi tutajifafanua zaidi na muone jinsi tunavyotisha kuliko simba jike. Kwa hiyo simba dume hatoshi, jike dume ndio anayewinda, au sio? Polini anasema simba anaunguruma, lakini mwindaji ni nani? Jike. Anaelea watoto nani? Anayeanza sheria nyumbani, anayehukumu kesi ndogo ndogo nyumbani ni nani? Unaachimia shilingi 1000, ukirudi chakula kimetosha. Mwana uchumi halisi ni nani? Akiumwa mtoto au mtu yoyote, daktari wa mwanzo nani? Msuluhishi wa familia na familia ni nani? Mwendesha ndege ya nyumbani, mwanasheria mkuu, waziri wa mambo ya ndani ni nani? Unajitambua eh? Basi na mwa. Ndugu zangu wapendwa, laiti ningepata muda wa kutosha tungekuwa na mambo mengi tukafanya na tungefurahi, kwa sababu wanawake mlioko hapa naamini mna mengi, tungewapa kila mmoja kushuhudia, tungejaza ndoo za machozi. Uongo kweli? Na wengine wangetoa shuhuda kama alivyotoa Sabrina hapa kwamba baada ya matatizo ya ujane, lakini sasa hivi ni nani? Ni mwanamke jasiri, anaanza kuunganisha dunia. Kama kaunganisha bara, kaunganisha Kenya, kaunganisha sijui Malawi nini, wanawake waliojeruhiwa, lakini wanaweza kuwa ni taifa lenye nguvu na faida kwa taifa na nchi zetu zote zinazotawaliwa katika nchi ya amani. Wapendwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi wa Taasisi ya Wajane ambaye ni mama mgeni, natambua wenyekiti wake hata kama hayupo. Mheshimiwa Hassan Hatibu Hassan, mkuu wa mkoa, ambaye anajua, natambua uwepo wake, hayupo kwa sababu kuna majukumu mengi yako huko nje. Naomba nitambue Bi Tabia. Hii jina Tabia maana yake ni tabia. Maana tabia nzuri ya kuwazawaza mpaka tuwazie haya au vipi jamani? Hebu mpigieni makofi mengi Tabia. Tabia we. Bi Msangu Saidi, katibu wa taasisi hii. Nilimwona akiwa mdogo sana, leo tena muuliza mjana, sana mimi mjana. Akasema Tabia. Mpigieni makofi mengi sana. Lakini niseme watendaji wote wa Wazawio, lakini pia hapa nipenda nitambue mwenyekiti ambaye ni Sabrina, nishamtambua, Msangu nishamtambua, lakini kuna Fatuma Saidi ambaye alikuwa amenipokea hapa, rafiki yangu wa miaka mingi. Sasa Fatuma uko wapi? Au ushatoka? Ashatoka. Yeye anafagilia tu. Mpigieni makofi huko aliko. Lakini kuna mchajishaji mzuri sana, mwanamuziki Kupara, ambaye siku zote kwa kuchomekea we si huwa anapanga safari. Huwa anachomekea na vipande sio vya kawaida. Lakini pia naomba niwachambue watu wa ZBC ambao ni waandishi wetu wa habari. ZBC, nyosha mkono wako wakutambue wanawake kwamba mnaungana mkono. Kuna KTV, Mwesa Mwarabu ni kijana wangu toka nilipoanza kazi siasa huko. Kuna Azam TV, Azam nani yuko? Yuko nje. Kuna ZNZ Cable Television yuko hapo, wapigeni makofi wote.
Tunajua kabisa hawa wakishachukua taarifa zetu zitafika mahali kunakostahili. Naomba niseme tu salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuendelee kuwa na amani. Amani ndio uti wetu. Pasingekuwa na amani tungekuweko hapa? Na angetambua ujane wetu. Kila mmoja angelia wake. Tena mambo yangezidi. Kwa unyenyekevu kabisa mkubwa, ninachukua fursa hii adhimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa macho, kwa kutujalia kusanyiko hapa tukiwa na afya njema katika hali ya amani na utulivu. Visivyoonekana ni pamoja na hisia zenu ndani ya nafsi zenu. Uongo kweli? Jamani, mjane ni ujane usikie redioni. Kwa namna ya pekee ninapenda kuwashukuru viongozi wetu wakuu wa nchi yetu ya Tanzania, nikianza na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kulinda na kutudumishia amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kuwakirimia busara, hekima, maarifa katika kuiongoza nchi yetu na hasa katika kipindi hiki tunachoendelea kwenye uchaguzi. Kwa moyo wa shukrani napenda kuchukua tena fursa hii adhimu kuwashukuru na kuwapongeza waanzilishi wa taasisi hii muhimu na watendaji wake wote kwa kuandaa mkutano huu kwanza ambao umefanya kweli kweli kwa kuhudhuriwa na watu wengi. Mimi nimeingia hapa nimeogopa. Nikasema ala, hawa wote ni wakina mama na wote ni wajane au mmesindikizwa nyie? Mmekuja na mashoga na watoto au vipi? Lakini pia kwa kuniteua mimi Dr. Modeline kuwa mgeni rasmi, hongereni sana, asanteni kwa kunithamini na Mungu awabariki. Basi kwenye hicho chama na mimi mjane pia, lakini mjane wa kufiwa, lakini si mjane tena, kwa sababu nimeolewa na Bwana Yesu, nimeolewa na Mungu. Sio anasema baba Mungu ndio baba wa mume wa wajane, sio? Ukiwa na mambo yako ya ndani unamwambia nani? Mwenyezi Mungu, au sio? Huyo ndio mume wangu mie. Nikiwa na mambo yangu namnong'oneza yeye. Lakini napenda nimempongeze baba aliyekuja hapa. Anasema naamini hutamfanya mwenzako awe mjane. Kama ndiyo tuanze kukujadili. Simama. Mwenyekiti wa bodi. Wameshaanza kunong'ona, wanaume wameachwa nyuma. Wameachwa nyuma wakati wao ndio waanzilishi wa kuacha talaka. Talaka anatoa nani? Salamu hizo. Hicho chama mtakachochaacha cha wajane mtuambie talaka anatoa nani? Lakini kifo ni mpango wa Mungu, au sio? Lakini ile talaka mpaka kwenye simu. Kwenye simu green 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 unasoma message. Unasoma kuanzia leo eti sio mkewe kwenye simu. Ndio yale yale ulianza nayo, darling, naomba tukutane chini ya mti na mwembe, yanaishia kwenye talaka. Yashindwe. Ndugu washiriki wa mkutano huu, baada ya shukrani, naanza kutoa hotuba yangu kwa kuungana na waanzilishi wa taasisi hii kwa kutambua uwepo wa wajane wengi ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, ujane ambao sababu za kupatikana kwake kuna tofautiana. Wapo ambao kuwa kwao wajane ni kama wamefunguliwa vifungoni na kuwa huru kutokana na masuala ya unyanyasaji na udhalilishaji ambao wamekuwa wakifanyiwa ndani ya ndoa zao, kweli? Lakini pia wapo ambao hali ya ujane wao zimekuja kama ni adhabu ambayo mtu amepewa kiholela holela tu. Ninakumbuka kuna utafiti umeshawahi kufanyika hapa kwetu na baadhi ya nchi nyingine. Matokeo yanaonekana kuwa katika nchi hizo basi Zanzibar inaongoza kwa talaka. Ni kweli? Nani kaachwa leo asubuhi? Nani kapewa talaka kwa message au kaambiwa mwenzake kamwambia na mimi nimeachwa shoga, kwa hiyo nitakuja kukusimulia tukutane harusini. Tunataka hizo roho zisiendelee. Sasa.
Ni muhimu. Tuwapigie makofi walioanzia, waliowaza, wakatafakari, wakaona ni muhimu, wakatukusanya. Nimesikia lengo la kuwepo WAZAWIWO kuwa ni kuwasaidia wanawake wajane kisaikolojia na kiuchumi kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Hongereni kwa kuwa na lengo la kuamua kuwainua mwanamke, kwani yeye ni nguzo muhimu ya familia na taifa kwa ujumla. Na ndiyo maana wahenga walisema ukimwelimisha mwanamke mmoja basi umeelimisha jamii. Ni kweli? Niungane nanyi kwenye kauli mbiu yenu inayosema nyanyua mjane, nyanyua taifa. Sasa pakinoga hapa Kupala, hebu tupe kamziki kidogo ambao ukinyanyua mwanamke unanyanyua taifa. Hatuko matangani sisi hapa, tumetoka makwetu, tunataka tuburudike, tuyaache. Anasema he, ngoja niende harusini, sijapata kadi, lakini angalau mlangoni nitapiga kigeregere nitoe stress. Unayo? You can get it if you really want. You can get it if you really want. You can get it if you really want. But you must try, try and try, try and try. You will succeed at last. Kupala ametuletea kizungu, tutaka sisi arusha roho kidogo, lakini basi labda baadaye. Unajua anakusudia nini Kupala hapa? Anasema ni kweli, ukitaka jambo kama unalitaka kweli kweli, lazima